Tabora, karibu Toronto.
Tuko kwenye siku ya malaria duniani ambayo itafanyika kitaifa Tabora, na ningependa nifahamishe jamii kwamba kumekuwa na dhana potofu ambayo imekuwa ikihusisha uwepo wa kunguni na matumizi ya vyandarua. Kwa hiyo ninapenda tu nihakikishie jamii kwamba vyandarua havisababishi kunguni na chandarua hakina uhusiano wa kibaiolojia kusababisha kunguni, isipokuwa uwepo wa kunguni ambao unahusishwa na matumizi ya vyandarua ni kwamba kunguni wengi wamejenga usugu dhidi ya viuatilifu aina ya pareto ambao tunaita pyrethroid. Kwa hiyo unapokuwa na kile chandarua ukikiweka kwenye kitanda, kama hiyo nyumba ilikuwa na chandarua, ilikuwa na kunguni, na kwa sababu kunguni wamejenga usugu dhidi ya hivyo viuatilifu vya pareto, kunguni wanawashwa na wanajitokeza. Kwa hiyo niseme tu uwepo wa kunguni kwenye nyumba haina uhusiano na chandarua, isipokuwa ni kwamba hiyo nyumba ilikuwa na kunguni, lakini kwa sababu vyandarua vimewekwa viuatilifu na hivyo viuatilifu vya aina ya pareto, kunguni wamejenga usugu, kunguni wanawashwa wale walioko ndani ya nyumba, kwa hiyo wanajitokeza, ndio mwananchi anamuona huyo kunguni. Kwa hiyo nisisitizie tu kwamba unapoona kunguni usihusishe na matumizi ya vyandarua. Unatakiwa ukutane na wataalamu waweze kukupa ushauri ni jinsi gani ya kukabiliana na hao kunguni, lakini kunguni hazisababishwi na chandarua na kibaiolojia hakuna huo uhusiano. Miongoni mwa afua tunazozitumia kwa ajili ya kupambana na ugonjwa wa malaria ni upuliziaji wa viuatilifu ukoko kwenye kuta ndani ya nyumba. Na afua hii inatekelezwa kutokana na tabia ya mbu, kwa sababu mbu wengi wanapenda kufyonza au kumuuma binadamu akiwa ndani ya nyumba. Kwa hiyo kitabia, mbu anapokuwa amefyonza damu anahitaji sehemu ya kupumzika, na mara nyingi kunakuwa ni ukutani. Mbu anapokuwa tu amepata damu anakwenda kutua ukutani na anakaa kati ya siku 2 mpaka 3 kwa ajili ya kuyeyusha ile damu ili aweze kutengeneza mayai yake na mwisho wa siku kwenda kutaga. Kwa hiyo dawa ukoko inayopulizwa kwenye kuta ndani ya nyumba, lengo lake ni kukaa pale ukutani kwa zaidi ya mwaka mmoja, ili kila mbu anapokuwa amefyonza damu akaenda kukutana na ule ukuta ambao umewekwa viuatilifu ukoko, basi mwisho wa siku anakufa. Na tumeita kiuatilifu ukoko ni sawasawa na mtu akipika wali au ugali alafu kule chini kunabakia ukoko. Na tumeita ukoko kwa sababu inakaa ukutani kuanzia ile siku iliyowekwa mpaka miezi 9. Kwa hiyo kipindi chote hicho mbu akija kukutana na hiyo dawa anakufa na hivyo anashindwa kusambaza malaria.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.